Waandishi wa habari, habari za saizi. Unajua nimekutana na waandishi hapa chini wakati nakuja, lakini cha kushangaza ni kwamba yani hawakunisalimia. Sasa ninataka kujua ni kwamba mkiwa kwenye kazi mnakuwa mnatakiwa tu muwe busy na kamera. Ndio hivyo.
Ulivyokuja wewe pale ilikuwa gumu kusalimia. Hapa ndo sehemu sahihi ya kukusalimia wewe.
Aha, unajua nataka kuuliza, nitawauliza humo.
Haujambo.
Nitawauliza humo ndani. Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza. Huwa mara nyingi nikiwa na jambo langu hamniachi nyuma. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia ningependa kutoa shukrani kwa familia yangu mpya ya Codetech kwa kuniamini na kwa kuniajiri, sababu mimi niko hapa kama mwajiriwa. Na kama tunavyojua kwamba brand ya Codetech sio brand mpya, ni brand ambayo ipo muda mrefu na ni brand ambayo tayari ni maarufu. Kwa hiyo mimi ninaongezea tu kidogo pale ambapo wamefika. Na uzuri wa kwamba kuhusu Codetech ni kwamba bei ni za Kitanzania kabisa, ni very affordable. Na mimi nikiwa kama mama, itanisaidia sana katika nyumbani kwangu, na tayari kuna baadhi ya vitu tayari nilikuwa nishaanza kutumia. Kwa hiyo ndio maana hata kupata deal pia ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru tena na kuambia Watanzania wenzangu tutumie vitu kutoka Codetech, na kuna masurprise kibao sana yanakuja, offers kibao, kwa sababu uzuri wa mimi nikiwa natangaza brand lazima zawadi ziwe nyingi, kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi pia. Kwa hiyo asanteni na tutumie bidhaa kutoka Codetech.
Asante. Kama tulivyosema, kuanzia leo Hamisa atakuwa mwanafamilia. Kwa hiyo zoezi linalofuata ni kusainishana mikataba, nyie mkiwa mashahidi kwamba kuanzia leo Hamisa ni sehemu ya Codetech.
Hapo pana swali? Kuna swali? So, picha unaweza kusogea kidogo kwa mtu apige picha. Hamna password?
Nimekuwa mkataba inabidi nimuulize hapa. Chagua na kukubali kuingia kwenye kampuni hii, kujiunga na kampuni hii ya Codetech ni ubora wa bidhaa. Mimi sio tu pesa, sio tu malipo ambayo nayapata, tuseme mshahara. Ni pia napenda kutangaza kitu ambacho nakijua ni kizuri, kitu ambacho pia nimewahi kukitumia, kitu ambacho yani nina experience nacho. Kwa hiyo ubora wa bidhaa, na pia ni bidhaa ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza ku afford, kwa sababu ni bidhaa ambayo inajali Watanzania na ni kampuni pia ambayo inajali uwezo wa kifedha wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu yangu ambayo mimi naiongezea hapa, Watanzania wengi watazidi kufikiwa na watazidi kujua ubora wa vitu vya Codetech na pia wataweza kutumia na kununua. Yeah.
Kuhusu mkataba
Oh, that's not supposed to be that.
Okay, sir, before this nilikuwa namuona Wema Sepetu. Sijafahamu kama sasa hivi bado anaendelea na kazi au yuko vipi hasa. Ushawasiliana naye namna gani toka mnafanya kazi kwa
Naomba hilo swali la
Boss.
Madam, hilo lina maelezo gani?
Sisi Codetech na Wema Sepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa Cook with Wema Sepetu show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya Codetech kwa sababu tuna sponsor kipindi chake.
Hamisa, kama balozi unafiliaje kufanya kazi na Wema?
Najisikia vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo huwa kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi. So ni kazi inaendelea kufanyika. Yeah.
Okay, Hamisa, kuna mashabiki nao wanauliza kwamba kuna vyombo umeviandaa kwa ajili ya Aziz Ki labda.
Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda, sio wewe?
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee Codetech?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe Akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano shikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think is it? Okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana amba hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah.
Hamisa, unahisi labda mashabiki wanapaswa kutambua kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume. Na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Codetech, pengine pia ungethibitisha kwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba huwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini wabaki kwa yani mkataba ukiisha nyinyi bana, hakikisha aondoki huyo.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na huwaga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
Next question itakuwa kuhusu mambo ya product.
Sawa.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza ukatuambia labda bidhaa zao zina patikana bei gani, yani jumla ya jiko nini nini, blender na vitu vingine.
Kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema boss, kwa sababu hicho ni kipengele chake, boss tupe price range. Nadhani anataka kutujua tu kuanzia kiasi fulani zinapatikana mpaka kiasi fulani.
Asante. Bidhaa zetu kama tulivyosema ni bei nafuu sana, Mtanzania yeyote anaweza kuafford. Kwa hiyo ukija Codetech hata una shilingi 5,000 utapata kifaa na utatumia nyumbani kwa matumizi yako kabisa.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo vifaa vyetu ni bei nafuu sana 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 sana. Kwa hiyo nikukaribishe tu madukani kwetu. Karibu sana. Huko utaona bei na vifaa vingi vingi, lakini bei ni nafuu sana.
Asante. Nitakuja na chama.
Last question, guys.
Sawa. Tujazie nyama hapo kwenye Codetech. Hamisa, unasafiri sana nchi tofauti tofauti, Tanzania, Dubai, Ulaya sana. Pengine ubalozi wako Codetech labda unaweza wakafaidika siku uko zako Marekani, tukaona umetua na blender la Codetech pale kwamba ni kampuni ambayo inapatikana Tanzania, lakini mpaka Marekani wateja wangu mnaweza kuipata.
Haya mambo mengine ni mikakati. Tukisema kila kitu hapa, sidhani kama kutakuwa kuna kitu ambacho kimebaki watu wakitegemea kukiona. Yes.
Hamisa, hebu tuweke wazi tu hili hapa. Unajua juzi tunaona watu wamekuona sana uko upande wa Yanga na huko before tukaona uko Simba sana uko na support pia na jezi umevaa na nini. Mashabiki zako wa Simba naamini sasa hivi ndio wamehamia Yanga. Vipi ikoje huko?
Nadhani tutatoka nje tu.
Unajua Hamisa,
Subiri. Kuna jamaa hapa aliongea kuhusu masuala ya Marekani, labda vifaa vinapatikana huko na nini. Nadhani bosi kama kuifafanua vizuri, alikuwa anazungumzia distribution. Labda product zinapatikana pia nchi zingine.
Yes. Yes.
Let's say mtu kama yupo Kenya lakini Tanzania, sababu ameona kuna Codetech leo.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
Yes, anaweza kuzipata jinsi Marekani, UK.
Yeah.
Yeah.
Yes, anaweza kuzipata kabisa. Na hakikisha kabisa maduka yetu, kwa mfano branch zetu za Dar es Salaam zinatuma mizigo South Africa, zinatuma mizigo kila mahali.
Kwa hiyo mahali popote mtu alipo anataka bidhaa ya Codetech inamfikia kabisa. Tunatuma karibu nchi zote. Yes.
Nadhani tumefikia mwisho wa press conference.
Unajibu vipi mashabiki wa
Sorry, tumefika mwisho wa press conference yetu na.